Habari yako mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika viunga vya habari za michezo ambapo hapa huwa tunahabarishana habari kadha wa kadha zinazoendelea ndani na nje ya nchi kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Basi jina langu ni Hamza Fumo, ungana nami. Kabla sija kuhabarisha kuhusiana na kile kilichojiri katika masuala mazima ya michezo, je, ulishawahi kufikiria kuwa unaweza ukatimiza ndoto zako? Ni rahisi kabisa, bashiri mechi 13 kwa usahihi na ushinde hadi milioni 217 kwenye jackpot ya SportPesa wiki hii kwa kuingia www.sportpesa.co.tz. Cheza sasa uwage umasikini. Hao ndio SportPesa. Naam, tunaanzia hapa nyumbani ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea tena weekend hii kwa michezo 7 kupigwa katika viunga mbalimbali ikiwa ni mzunguko wa 10, huku wachezaji nao wakiwa wanajiongezea magoli, na wanaoongoza katika msimamo wa ufungaji mpaka sasa ni Emmanuel Okwi, mchezaji huyu raia wa Uganda ambaye anachezea timu ya Simba akiwa na magoli 8, Obrey Chirwa mchezaji wa Yanga akiwa na magoli 6, Mohamed Rashid mwenye magoli 6, Habibu Kiombo mwenye mabao 6, Ibrahimu Ajibu Migomba huyu mchezaji wa Yanga akiwa na mabao 5 pamoja na Shiza Ramazani Kichuya mchezaji wa Simba naye akiwa na mabao 5. Hao ndio wanaongoza katika orodha ya ufungaji mpaka sasa. Na sasa tunaelekea huko Msimbazi, tunazungumzia katikati ya jiji pale Kariakoo, ambapo baada ya kuchomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons na kurejea Dar es Salaam, klabu ya soka ya Simba imetoa mapumziko mafupi kwa kikosi chake kabla ya kurejea tena katika majukumu yake hapo kesho. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Simba imesema mapumziko hayo mafupi ni ya siku moja pekee. Na moja kwa moja sasa tunahitimisha B5 Sport kwa kuelekea huko barani Ulaya ambapo mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Zlatan Ibrahimovic Kadabla amesema timu hiyo inaweza kuzishinda changamoto zote ambazo inakumbana nazo kipindi hiki katika michuano ya ligi ya Uingereza na ile ya klabu bingwa barani Ulaya. Zlatan Ibrahimovic, Paul Pogba pamoja na Marcos Rojo wamerejea katika kikosi hicho ambacho Jumamosi ya wiki hii iliyopita iliibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Newcastle United katika ligi kuu soka nchini Uingereza. Na huo ndio mwisho wa B5 Sports. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.